Yes, bana, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba watu wote kitaani wanachangamka kwenye kipindi changu cha Changamka. Mimi ni Bizo Boy Entertainment na leo ninaenda kuhakikisha kwamba watu kule mtaani wanachangamka kwa maswali ambayo ninayo. Swali la kwanza linasema kwamba ni zao gani la kibiashara ambalo linachimbwa ardhini na ili liweze kutumika linahifadhiwa tena ardhini? Hilo ndo swali la kwanza. Swali la pili, kirefu cha TRA. TRA kirefu chake ni nini? Hilo ndo swali la pili. Swali la tatu, RC. RC. Unasikia sana RC au DC. RC kirefu chake ni nini? Sasa tunaenda kujua huko mtaani watu wanajua kweli RC kirefu chake ni nini? Mimi ni Bizo Boy Entertainment tena, fuatana na mimi alafu baadaye nitaenda kutoa majibu huko ya kile ambacho nimeenda kukiuliza, au sio? Endelea kusub. Ni zao gani la kibiashara ambalo linachimbwa ardhini na ili liweze kutumika linarudishwa tena ardhini, linahifadhiwa ardhini?
Baba, tusiende marefu. Hilo zao hilo hapo ni mkanganyiko, maana unasikia swali hilo ni geni kwangu kweli.
Ni geni kabisa uje kusikia.
Vitu kama hivyo ni geni.
Waziri mkuu wa hapa Tanzania unamjua?
Hilo swali sasa ni lenyewe sawa, ni waziri mkuu. Waziri mkuu ni Kassim Majaliwa, Kassim Majaliwa, Kassim Majaliwa.
Unajua maana ya TAKUKURU?
Ninaifahamu sana.
Kirefu chake ni nini?
Kirefu chake ni kulinda rushwa kutoka.
Kufanyaje?
Kulinda rushwa.
TAKUKURU ni kulinda.
Rushwa. Rushwa.
Kulinda rushwa isifanyaje?
Isitoke kwa mtu.
TAKUKURU.
Yeah.
Kirefu chake sasa kile kirefu.
Kirefu chake
Hivi ni zao gani la kibiashara ambalo linachimbwa ardhini na baada ya ili liweze kutumika tena linarudishwa tena ardhini? Itakuwa ni zao gani hilo? Maana wewe unaonekana unayajua sana mambo bana.
Kwenye upande wa mazao kwa kweli mimi ni mkulima, lakini ni mkulima wa mahindi, maharage, mboga mboga, lakini baadhi ya mazao mengine siyajui vizuri, lakini ninachoweza kuwa na idea nacho, kuna zao la karoti. Zao la karoti ni zao ambalo linaoteshwa chini. Awamu ya kwanza linahitaji maji mengi, lakini linapoendelea lihitaji maji, kwa sababu linapozidi kujaa maji linaharibika. Kwa hiyo baadaye una uwezekano mkubwa pia ukihitaji kulihifadhi kwa muda mrefu ukalirudisha ardhini, kwenye ardhi iliyopo haina unyevu mnyevu mkubwa, na likadumu kwa muda mrefu bila kuharibika, katumika na kutumia, yani ukatoa na ukatumia.
hifadhiwa kwenye ghala.
Mbunge, makamu wa rais hawezi kuwa mbunge.
Kirefu chake itakuwa ni nini? RC. RC.
RC RC
Unaguna kaka. Njoo hivi, kamera iko pale. Ehe.
Unazingua mwanangu. Ah, unazingua.
Mimi tena mimi.
Oh, unazingua.
Mimi tena.
Wewe huyo. Ah, ise hapana. Da, adira.
Hadi?
Hadi hivyo.
Bana ni aje kula gwara hapo. Shwari.
Shwari.
Jina lako mzee wangu?
James Lake.
Nani?
James Lake.
James.
Yeah.
Majina ya James waga ni wajanja sana, si ndio? Hivi ushawahi kusherehekea birthday?
Hapana.
Hujawahi?
Hapana.
Hapana, hujawahi.
Sijawahi.
Kwa nini?
Hamna, hivyo tu.
Ila unasikiaga birthday.
Nasikiaga tu.
Sasa ile RC inanichanganya mimi sijui. Nataka na wewe nijuze.
Sio wewe tu, hata mimi naweza ikanichanganya vile vile. Yeah.
Wao hatujui wote.
Tufanya tujue wote.
Tunakubali. Tunakubali hatujui. Mwenyekiti. TRA. Kirefu chake itakuwa ni nini TRA?
Mi mambo ya serikali au mi siyashughulikiagi sana.
Si ni wewe ndio unaenda kulipa mapato?
Naenda kulipa yeye, naelewa naenda kulipa mambo ya leseni nafuata huko, lakini sijajua.
Mimi nitakwambia kirefu chake ni nini. Sawa? Hebu niambie zao gani la kibiashara ambalo linachimbwa ardhini na ili liweze kutumika linahifadhiwa tena ardhini.
Ili liweze kutumika linahifadhiwa tena ardhini.
Tena ardhini, Ni zao gani hilo litakuwa? Majibu mimi siyajui, ndo nataka kwako.
Zao la
La kibiashara linachimbwa ardhini na ili liweze kutumika, umeona, linahifadhiwa tena ardhini.
kibiashara.
Hayo majibu sasa ndo nasubiria kwako mzee wangu.
Braza, mbona changamoto hapo?
Tufanyaje? Nipe muda.
Nikupe mjini.
Ah, no, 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 no. Nipe muda.
Nikupe muda.
Yeah.
Wewe hujui.
Litumike linahifadhiwa ardhini tena.
Tena
Linavunwa kutoka ardhini alafu linahifadhiwa ardhini.
Kabisa. Alafu linakuwa linatumika.
Alafu linakuwa linatumika tena. Brother, hapo nimefeli.
Bwana mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani mkali?
Inaitwa Zefania.
Zefania?
Ya.
Hapa ni maskani ni wapi hapa? Hapa
Maskani hapa ni chini ya mti Somel CCM hapa.
unaitwa?
Zefania hapa kunaitwa CCM chini ya mti.
Ah, CCM chini ya mti.
Ya.
Kwa nini imekuwa chini ya mti? Mti wenyewe uko wapi? Mbona siuoni?
Umeanguka kitambo mno.
Ah, ilikuwa ni historia.
Ya.
Mishemishe gani unapiga hapa?
Kweli mbishe mbishe zangu ni kuendesha mkokoteni.
Waga ina maana gani birthday?
Yaani kama kumbukizi za mtu ya mtu aliyezaliwa.
Na birth date?
Sijui best date.
Bana, hii ni Changamka ya APC TV na leo nilikuwa na maswali kadhaa hivi na haya hapa ni majibu yake. Swali la kwanza linasema kwamba ni zao gani la kibiashara ambalo linachimbwa ardhini na ili liweze kutumika linahifadhiwa tena ardhini? Of course ni mafuta ya petroli pamoja na diesel. Haya yanachimbwa ardhini alafu baadaye yanakuja kuhifadhiwa tena ardhini ndio yanaendelea kutumika. Umeona? Swali la pili, kirefu cha TRA ni nini? Ni Tanzania Revenue Authority, ni mamlaka ya mapato Tanzania. Alafu kirefu, swali lingine ni RC. RC kirefu chake ni nini? RC ni Regional Commissioner, ni mkuu wa mkoa hiyo. Umeona? Of course hii ilikuwa ni Changamka ya APC TV. Mimi hapa ni Bizo Boy Entertainment. Sasa tukutane kwenye Changamka nyingine, nitakuja na maswali lukuki ambayo hujawahi kuyasikia sehemu yoyote ile. Umeona? Shout out sana. Endelea kusubscribe APC TV.